Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumemwelewa Yesu kwa sura hizi. Kwanza ni Yehova Yire, yaani Yesu ni Mungu Baba atupaye mahitaji yetu. Piga Bwana Yesu makofi. Na kwa maana hiyo tunakwenda Mwanzo 22:14 na Zaburi ya 23. Kwa hiyo sisi Biblia yote tutasoma, ndiyo neno popote pale Mungu anajifunua, tumeandika neno sehemu mbalimbali, tumetafsiri vitabu vingi, tumefanya nini, lakini sisi ikifika sisi kama sisi, yaani Mungu wetu sisi Yesu tunamwelewa kwa nafasi hiyo. Kwa maana hiyo sisi tunachoamini, haiwezekani umtumikie Yesu au haiwezekani umwamini Yesu ukose hela mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani umtumikie Yesu ufungue biashara ife, kwa sababu sisi Yesu kwetu ni mtoaji, ni mfadhili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi imani yangu, ukiona nimezama kwenye maombi, yaani lazima nitoke na majibu. Yaani lazima Yesu kwangu ajidhihirishe. Baba, nataka kufanya huduma yako, nataka kuwa na familia nzuri, nataka sasa nitakuwa na familia kama sina matunzo ya familia yangu? Nitatunzaje familia yangu kama sina biashara? Kwa nini wengine wafungue biashara wafanikiwe, mimi nisifanikiwe? Wewe ni Yehova ile ulijidhihirisha kwa baba wangu wa imani Ibrahimu kwamba wewe ni Mungu ambaye kwenye mlima wako unapatikana, haki inapatikana, ulaji unapatikana.